Wananchi wa kata ya Kiru wilaya ya Babati mkoani Manyara wameahidi kutomaliza mgogoro wa ardhi baina yao na wawekezaji ndani ya bonde hilo, akiwemo mwekezaji wa shamba la Kevo Coffee Plantation ambapo anadaiwa kuchukua eneo lenye hekali 21 mali ya wananchi na kujumuisha ndani ya eneo la shamba lake. Kutoka huko, Elia Kimani yeye anaripoti zaidi.
Migogoro ya ardhi ndani ya bonde hili la Kiru inaelezwa kuanza kufukuta tangu mwaka 2003 na kuandamana na matukio kadhaa, huku pia wananchi hawa wakieleza kuwa kamwe migogoro ndani ya eneo hili haitakwisha kama serikali haitaingilia kati kupima maeneo na kubainisha mipaka, ambapo pia mwenyekiti wa kijiji hiki anathibitisha uwepo wa madai ya kuchukuliwa hekari 21 za wananchi na mwekezaji.
Muda mrefu tumejaribu kudai wataalamu waje kwa ajili ya kupima hii lizi. Inaonekana sisi hatujui mipaka yetu mwisho wake, na yeye hajui pia mipaka yake. Kwa hiyo tunaomba serikali itume GPS kwa ajili ya kuja kuhakiki hii mipaka upya ili tuweze kujua sisi mwisho wetu wapi na yeye mwisho wake wapi, kwa sababu sasa hivi kila mmoja anahangaika.
Hakika serikali kama haijavumbua mapema kuleta hiyo GPS hapa, hakika hatutamaliza huu mgogoro milele kamwe.
Eneo ambalo linadaiwa kwa sasa ambalo linaonekana moja kwa moja ni hilo eka 21 ambalo liko kwenye maandishi, lakini maeneo bado kama ambavyo wananchi wanahisi kwamba mwekezaji ameingia ndani ya maeneo yao. Kwa hiyo kitakachoamua zaidi kwamba ni kiasi gani moja kwa moja wananchi wanadai kwa mwekezaji ni mpaka wapima.
Mwanamama Aminiana Siriaheli ni mwanakijiji ambaye anadai kuporwa eneo lake lenye hekari 6 na moja ya wawekezaji katika bonde hili la Kiru na kutotakiwa kugusa chochote ndani ya eneo hilo.
Wakati mzee amefariki, wakawa wameniingilia ndani ya nyumba. Walivyoniingilia ndani ya nyumba, nikawa nimehama pale kwenda kugusa miti yangu niliyopanda, migomba, kahawa, kuchuma, ikawa ni kosa. Wakinikuta ni kukimbizana. Watoto wote wamenikimbia, niko peke yangu. Lakini hiyo eneo mpaka sasa ninasema, nawaambia kwamba nipeni hiyo sehemu nifune miti, hawanipi.
Kutoka mkoani Manyara, mimi ni Elia Kimani, Channel 10.